Kutokea nchini Kenya, rapper PREZZO ameweza kuandika ujumbe kuhusiana na majanga ambayo yanaendelea sasa hivi. Unafahamu nchi nyingi duniani watu wamekaa ndani, hawafanyi kazi kupisha haya majanga ya kirusi ambayo yanaendelea kuyumbisha na kusimamisha shughuli nyingi sana duniani. Sasa PREZZO anatumia akaunti yake ya Instagram kuandika kwamba God is punishing us, Mwenyezi Mungu anatuadhibu, Mwenyezi Mungu anatupiga adhabu dunia nzima kwa sababu amekasirika na sisi kwa dhambi tunazozifanya. He created Adam and Eve, lakini binadamu tumejiamulia ni sawa kufungisha ndoa baina ya Eve na Eve, Adam na Adam. Amekasirika kwa sababu hatufuati amri 10 alizotupa. Tupigeni magoti na tukiri makosa yetu. Kufanya kosa siyo kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Binafsi mimi sio mlokole, lakini nawapa ukweli wangu ninavyohisi na mnaweza kunikosoa kama nimekosea. It's never too late because our God is a living and forgiving God. Let's do right by him, have mercy on us, forgive us through it all. Sasa PREZZO anaandika haya yote na yeye imani yake ambayo anaiamini ni kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu na haya yanayotokea ni kama anatupa adhabu kwa dhambi nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya sisi kama wanadamu. Na amegusia hapo swala la kufungisha ndoa za jinsia moja, kwa maana ya kwamba mwanamke anamuoa mwanamke na mwanaume anamuoa mwanaume. So anatafsiri haya yote kama ni matokeo ya haya ambayo tunayaona sasa hivi. Mwenyezi Mungu amekasirika na anafikiri kwamba ni muda sahihi wa kuweza kuomba na kutubu haya makosa yetu ili tuweze kusamehewa, vinginevyo adhabu hizi zitaendelea kuwa juu ya vichwa vya wanadamu wote. Na dunia kama sasa hivi unavyoona imesimama, nchi nyingi wapo watu wapo ndani hawafanyi kazi kupisha janga hili la kirusi ambalo tunaona linazidi kusambaa kwa kasi. Na hapo PREZZO anasema kwamba yeye sio mlokole, lakini hayo ndio mawazo yake, na kama amekosea basi unaweza ukamkosoa, ila kwa upande wake mtazamo wake ndio huo, na anashauri watu waweze kutubu, kila mtu kwa imani yake, na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu bado hatujachelewa. Na hapo chini anamalizia kusema kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anaishi na ni Mungu ambaye anasamehe, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.